My good people, welcome back to my YouTube channel. It's your girl Kamacha. Kama ni mgeni katika hii channel, make sure you subscribe, like, share, comment to my videos. Anyway guys, I'm back with another new video. Guys, hizi drama zinaendelea online za Freddy, Malaika, Senior Dave, Truke, Moha na wengineo guys. So mimi leo nimekuja tu sasa guys, mimi nimesema tu vizuri, enough is enough guys. Juu jana tuliona pale Truth Watchdog akionyesha zile list zenye ambazo amepewa na Malaika, kana kwamba vile alikuwa anatuma pesa kwa Senior Dave na kwa Freddy. Sasa mimi swali yangu ni je, ndio hiyo pesa ilionekana vizuri basi akiwatumia. But tukiangalia tu vizuri hiyo pesa si ati Malaika alikuwa anatoa kwa mfuko yake, pia yeye alikuwa kuna wale mafan juu pia alikuwa anaonekananga akiingia live akichangisha hiyo pesa ndiyo aweze kufanya nini, kuwatumia. Na jambo lingine guys, Malaika, wewe ulikuwa urafiki na nani? Na Freddy. Wewe na Freddy mlikuwa urafiki. Hapa online nimeishingi tu nikikujanga tu nikisema watu ni wakora, watu wanakoni watu pesa. So alikuwa na nyamazanga. Sasa saizi ukapo nalialia tu machozi tuchafu online, sijui pesa yangu, sijui nini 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 nini. Let me tell you Malaika, wewe ulikuwa unanunua mapenzi. Kitu ya kwanza wewe ulikuwa unanunua mapenzi kwa Freddy. Wewe na Freddy kama mlikuwa na mapenzi yenye ambayo mlikuwa mnaendeleza, eh? Wewe ndio ulikuwa unafanya nini? Unalipa Freddy. Juu hakuna message yenye ambayo tunaona kwa Freddy ama yeye Malaika umetuonyesha ukatuambia ati hata mimi Freddy juu alikuwa ananipenda sana, aliwahi chika hii pesa akafanya nini akanitumia. No. Wewe mwanamke wa kike, mtoto wa kike, Mtoto wa kike unatoa pesa yako unachanganya na marafiki, unafanya nini? Unatumia Freddy, unatumia Senior Dave. Senior Dave kwa watu wote wenye ambao amekula pesa, hakuna mtu amechikiwa bunduki. Hakuna mtu amechikiwa bunduki. Truth Watchdog ameishingi tu akiwaambia tu watu wanafanyanga hivi na hivi, hamkuwahi amini. Hata yeye Malaika mwenyewe hakuna siku uliwahi amini. Lakini kwa sababu sasa imekuwa penia, eh? Sasa hizi juu sasa mmewachana na Freddy, sasa ukapo nalia tumachozi tuchafu, yani ukapa tu nalialia, yani ukapa tu napiga piga mdomo kwa sababu sasa mmewachana naye na Freddy. Wewe ni ravu ndiye nakusumbua. No, nisamehe kwa kusema hivyo. Wewe ni mapenzi ndiye nakusumbua. Na tafadhali Freddy, rudiana na Malaika. Sisi tumechoka kuliliwa na Malaika hapa online. Wewe rudiana tu na Malaika wako, muendelee na mapenzi yenu vile mlikuwa mnaendelea. Juu ile asira yenye ambao Malaika ako nayo hata sio ya pesa. No. Si ya pesa, guys, si ya pesa. Huyu yeye analia kwa sababu ya mpenzi wake Freddy. Na ukiangalia Freddy yeye alikuwa kwa game. Unajua Paula ninakujanga tu nawaambia tu kila wakati. Wewe uko huko unafanya kazi kwenye ulienda nchi yenye ulienda, Mungu amekujalia, umepata kazi, umeenda kufanya kazi, kuliko ufanye ile kazi yenye ilikupeleka huko, usaidie familia yako, usaidie watoto wako, usaidie watu wa kwenu, ukichika tu hiyo pesa ndio mnakumbukanga kupendana na watu online. Malaika nakuuliza, wewe hujaipatana na mwanaume yote mwenye ambaye aliwahi kukatia akakupenda vizuri sana, ndio anza kupendana na Freddy online? Wewe ile muda umeangalia tu Freddy tu hivi, hiyo muda mmejuana na Freddy tu hapa online, hujaijua kama Freddy ako na bibi? Wanaume ni wale wale guys. Eh? Mwana juu ama juu Malaika ulikuwa unatoka tu Norway unakuja Kenya mnalala kwa lodging na Freddy, eh? Mnakaa pale kama siku mbili ama siku tatu, wewe unaona tu unakuwa comfortable tena bibi. Huyu ni Freddy alikuwa anaambia bibi yake mimi naenda kazi, juu bibi anajua zile kazi ambazo wanafanya, eh? Anamruhusu tu anafanya nini, anatoka. But emaanishi ati Freddy alikuwa anakupenda. My dear sister, ili ukweli mimi nikwambie ukweli ikuume na initoke. Nikwambie ukweli ikuume na initoke. Juu kama ni pesa Freddy alikula kutoka kwako, wewe mwenyewe ndio ulikuwa unampatia, unamtumia kama mpenzi wako. Kama mpenzi wako. Juu ulikuwa umejitolea kununua mapenzi kwa Freddy, lazima ungemlipa. Sasa mkianza kudaishana tu, mdaishana sijui urudishiwe pesa, sijui nini nini, na mafano wenye ambao wametuma pesa zao wenye hata wako in term, nini na mapenzi, eh? Wao watasema nini?
At least wewe ulisikia utamu ya Freddy, na wale wenye ambao hawajaisikia hiyo utamu ya Freddy, na wenye hawajasikia hiyo utamu ya Freddy na amekula pesa zao. Wewe umejifunikia blanketi moja, wewe at least ulipata hata kama ni kisi. Wewe yani wewe sasa hata umesikia utamu, sperms zako umekula tayari, hata yeye kuna vitu zenye anaweza akakudaisha. Wamechukua kijana wenyewe, mmejifunikia kwa malodging, hizo masiku zenye anakuanga mmekuja kumiti, mmejifunikia hapo, bibi yake analala peke yake na baridi. Wewe nani atalipa bibi yake? Wewe nani atalipa bibi yake? So mimi Malaika nakupea advice na nakwambia tu ukweli, fanya hivi. Hii story yako na Freddy kwanza hiyo unafaa usahau na uachane nayo kabisa kabisa kabisa. Wewe ndio unajaibisha. Wewe ndio unajaibisha. Ulikuwanga tu pale tu Senior Dave akipost kitu uko tu pale unaambia watu ni ukweli huyu amekidnapiwa, ui sijui nini nini, unalialia hapo kumbe Hata yeye mwenyewe ameingizwa trap yenye ambao hujui. Truth Watchdog hajaanza kusema saa hii ati Freddy na Senior Dave ni wakola. Ilisemekana saa hii. Nataka useme ilisemekana saa hii. Hiyo ni kitu imeisha kikua kama wimbo hapa online. Na kama basi ni ukweli vile wanafanyanga, juu ni ukweli, eh? Kuna mtu aliwahi bunduki wakamnyang'anya pesa. Mimi kwanza saa hizi, hata saa hizi Senior Dave ukipata mtu akulia pesa akituma pesa kula. Turuke the same same, kuleni pesa yao watu muikule kabisa. Juu pia hao hawasikiangi. Saa hii sitashinda tu nikikaa hapa kwa mtandao na sasa kuambia hadi Turuke sijui anafanya nini nini, hati Senior Dave, hatijui Moha, hatijui nani nani. No, niliongea wakati wangu na nimechoka. Sasa saa hizi Senior Dave na Turuke mjue mmepata lawyer. Mumepata lawyer, niko na nyinyi. Niko na nyinyi kuwatetea. Kuleni hizo pesa na mkule kabisa. Mtu yoyote akituma pesa yake, eh? Ati mtu ako majuu ametuma pesa yake, kuleni. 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 Kwa sababu hawasikii. Na neno lazima itimie kwa Biblia. Watakuwa na macho hawataona, na watakuwa na masikio na hawatasikia. Hawatasikia. Watchdog ametukanwa kwa sababu ya kutetea wananchi, ya sababu ya kutetea watu, mnaibiwa, mnaibiwa, hamkuwahi msikia. Hamkuwahi msikia. Sasa kuliweni hiyo pesa kabisa. Malaika, wewe sio wa kwanza kukuliwa pesa. Watu wamekuliwa pesa. Watu wamekuliwa pesa. Tena pesa mingi sana. Wewe si wa kwanza. Wewe chenye kinakusumbua hapa ni love, ni mapenzi ndio inakusumbua. Wewe tafuta Fred wako, muongee out of camera, mkubaliane. Labda kuna vile alikuwa anakusugua na wengine hawajai kusugua kufiku namna hivyo, tutajua aje? Jipe yenye uko nao Malaika ndani mwako. Ai. Ai. Nani aliwaambia mapenzi yanapatikana hapa online kwa ma content creator? Ni content creator hapa mgani mwenye ana bibi? Ni mgani mwenye ana bibi? Lakini nyinyi mkikaa tuko nje, mko kwa kazi, mnakaa tu na manyege tu, ukiongeleshwa tu na mtu tu kwa online tu unaona tu umeangukia, umeangukia. Wewe ndio unaangukiwa. So Malaika, kubali kilikulamba. Kubali kilikulamba. Na Jumafani wenye ambao walikusanya pesa zao wakakupea, hawajakudaisha hizo pesa. Kuna mwenye amekudaisha? Na hata wakikudaisha sio walikula pesa. Pesa ulituma kwenye ilikuwa inastahili kwenda. So sasa hizo ukianza kusema sio urudishiwe hiyo pesa, urudishiwe na nani? Uliwahi ona nani amerudishiwa? Unajua mnanibamba. Ni nani aliwahi rudishiwa hiyo pesa? Akuwe mfano asemekane hati by the way mimi nilionanga fulani vile aliteta hivi sana, akalia, akafanya nini, pesa yake alirudishiwa. Nani? Ulisikia wapi? Ulisikia wapi? Haitawahi kuwa. Haitawahi kuwa. Ulizia watu wengi wamekoniwa pesa hapa online. Njia ya kujisaidia ni moja tu. Wakati unasikia fulani ametajwa Kamachani mkola, anakulanga pesa ya watu, wewe baki tu kuwatch video zangu. Ikifika upande wa pesa usinitumie nini pesa.
Lakini kama we utaendelea tu ukisikia tu Watchdog anasema Kamacha anafanya hivi na hivi, ni mkola nini nini, anakulanga pesa ya watu, na we bado unaniamini, si pia yako nitakula? Pia yake itakuliwa. So Malaika, wewe saizi mi nakwambia kama dadangu, na nakwambia sasa penye imefika sasa ni kujaibisha. Ni kujaibisha. Wewe ndio ulikuwa unajiita bibi ya Freddy. By the way, nisikia video yako wengine hapo ukisema venye sijui Freddy alikuwa hajulikani kwa penye yako, hati watu wako na wasiwasi, mnatafuta Freddy, wanakupigia masimu, mnajua mimi lazima mjali, juu Freddy ni bwana yangu, mimi ni bibi yake. Wapi? Malaika, uliwahi enda kwa kina Freddy? Ama mlikuwa mnakutanianga tu kwa marumu? Uliwahi enda kwa kina Freddy? In fact, Malaika, hata saizi pia wewe kwa umri yako kuna vitu hata sasa hufai hata kuongea. Uchapangwa. Kama umepangwa, kubali upangike. Kijana alikula pesa, wacha move on na life yake. Wacha a move on na life yake. Hey, wewe omba Mungu tena atakupea mwingine tu. Atakupea mwingine tu, tunawachwangwa. Na ukiwacha kubali kuwachika. Ukiwachwa kubali kuwachika. Bado Mungu atatuma kunguru mwingine baada ya kusukume sukume. Kwa hivyo Malaika, saa hizi kubali tu yote matokeo ndio at least upate mwingine. Utashinda ukililia Freddy mpaka saa ngapi? Wewe kama alikuwa bwana yako, hiyo sasa ilisha. Alikuwa bwana yako wa mtandao, ako na bibi wake sasa wa bibi wa roho. Na hii tabia ya wanawake kupea wanaume pesa mtakoma. Mtakoma. Kwanza ati mmepata wanaume mtandao mnaanza kutuma pesa mnatumia wanaume, mtakoma. Hii ikuwe funzo kupitia kwa Malaika. Mnamuona saa hizi venye amelia, mnaona saa hizi venye anavurugana, saa hizi anatolea hata zenye hata hatustahili kusikiza. My dear sister, mimi si ati nakuchukia, mimi nakwambia ukweli. Wakati tulikuwa tunakujanga hapa tunawaambia hawa watu ni wakora. Immediately tulikuja 2023, 2024 tumekuwa tu hapa tukiimba hiyo wimbo moja. 2025, alafu sasa saa hizi unatuambia nini? Tunatuambia nini? Kuna pesa walikulazimisha ukatuma? Sio mwenyewe ndio ulituma. Sio mwenyewe ndio ulituma. Ulituma kwa kupenda kwako. Wewe kama unataka Freddy, mtafutane nyuma ya kamera, muongee na Freddy wako. Sasa hivi Malaika hata kitu anahitaji tu Freddy, tafadhali. Kitu Malaika sasa anahitaji tu ni dozi tu. Ukimpea tu shot moja, atanyamaza ndi, hautamsikia tena. Kwa hivyo nyinyi mjue vile mtafanya nini, vile mtaelewana. Vile mtaelewana. Lakini pesa sioni pesa ikirudishwa mimi. Mimi sioni na sioni ikirudishwa, na msitarajie pesa kurudishwa. Juu Malaika hata wewe mwenyewe uko na makosa. Hao watu walikuwa wanachanga pesa, unaingia live unachangisha pesa ndio unatumia kina Senior Dev. Wewe mwenyewe. Hao mafani wako walichanga pesa mingi sana. Mimi nilikuwa naangalianga tu kwa live zako mpaka nacheka. Walichanga pesa mingi sana. Walichanga pesa mingi sana. Wanakupatia, unatuma. Sasa hiyo nadaisha tu 1.6 million. Upewe na nani? Ulisikia wapi? Na nani? Hehe. Hilo. Hehe, mimi sasa hii sasa nitawasupport kabisa. Kabisa. Nitawasupport mpaka waibie kila mtu.